Understand you have a very touching story about how you came to lose your first child. Can you kindly take us through that?
I'm sure that you must have heard on air because ni kitu ambacho kimefanyika kitambo sana, miaka how many years now? 11 years kama sijakosea. Through my program Bustani la MJ, unapata wamama wengi ambao wana story ambazo kwa kweli zinakuvunja, na kupitia kipindi changu tunasema "Call me" because ni watu ambao ni real, sharing their real stories, sharing their experiences. Na mara nyingi I encourage my fellow women kwamba wakati unapozungumza inasaidia. Talking is therapy. So niliposikia mama fulani kwa kipindi changu akisema kwamba ameweza kupoteza mimba nyingi, ameolewa katika ndoa ya miaka 8, akipata mimba, mimba inatoka, akipata mimba, mimba inatoka. So nikaona afadhali ni hata mimi I share my story ili kumwonyesha kwamba tuko pamoja, kumwonyesha kwamba ni wanawake wengi wameweza kupoteza mimba, iwe ni ya kwanza, iwe ni ya pili, at any point you lost a child, it is very painful. Na nilikuwa na share story yangu ili aone kwamba hayuko peke yake, hatembei peke yake. Vitu hivyo vinafanyika hata kwa watu kama sisi ambao tuko hewani. It was a very painful experience, by the way. Miaka 11 iliyopita ndio nimeolewa tu katika ndoa yangu, ni ndoa mpya, unaelewa. Mtoto wetu wa kwanza alikuwa ni kijana. Mtoto alikuwa ashapatiwa mpaka jina, alikuwa anaitwa Kwame, na ilikuja kwa mpigo, ilikuja kwa mpigo, ilinichukua muda kwa kweli kuadjust. Unajua, umeenda hospitalini, umekwenda umefanya upasuaji, umerudi nyumbani mikono mitupu. Hakika na wajua first child, eh? Kuna vile mtu anavyojitayarisha, kuna ile excitement, kila mtu anasubiri, unanielewa. Baada ya hapo unatolewa theater asubuhi, unaona ni kama ilikuwa ni ndoto mbaya ya unasikia watoto wengine wanalia, oh, it's very painful. Lakini nashukuru Mungu alinipatia nguvu. Ilikuwa ni wakati mgumu kwa kweli, alinipatia nguvu kwa imani, by his grace nikapona, yeah. So yeah, sasa hivi niko na watoto watatu, Mungu amenibariki na wasichana wangu watatu. So nampatia mwanamke yeyote nguvu kwamba asione kwamba ni mwisho wa dunia kupoteza mtoto, iwe ni mimba ya kwanza, iwe ni mimba ya pili, usijali, ni mapito tu yanapita. The devil is a liar. Mungu atakubariki.
Ilikuaffectaje career wise?
Actually, it happened kama nimewacha kazi mjini Mombasa, nimekuja kuishi na mume wangu. Nilikuwa nimefanya mahojiano ya kazi huo wakati ilikuwa kwenye Radio Simba. Kwanza nakumbuka nilienda kwa mahojiano kama mimba yangu kubwa sana, walikuwa watarajii kwamba nitaanza kazi kwa mapema. So baada ya kupoteza ile mimba nikaenda nyumbani. Niliketi muda kidogo, alafu nikapigiwa simu kwamba nimepata ajira. Kwa hivyo hata sikuketi, sikumourn sana, ila tu it used to affect me. Hizo siku unatoka kwa nyumba, unaelekea kazini, unakumbuka, unatokwa na machozi. Wakati mwingine ulikuwa unatumia public transport, unajipata unalia kwa matatu, unajua watu wanashangaa huyu amefanywa nini. Unanielewa? It was a very emotional period. Ilinichukua muda kusema tu la ukweli, ilinichukua muda kuzoea. Wengi walikuwa wanasema kwamba naweza kwenda kwa mshauri, but one thing, wacha niseme kitu kimoja, ni kwamba wakati ambapo mko wawili mna share ile problem. So mi na mume wangu tulikuwa kwa pamoja, tulilia pamoja, tuliketi pamoja, tukiweka nguo kando kwa pamoja. So nasema ni vizuri wakati ambapo unapitia vitu kama hivi na mtu wako anasimama na wewe. Yeah.
So
So hewani pia ilikuwa ni ngumu, na huo wakati ilikuwa pia ni ngumu, hutaki kuelezea watu kitu ambacho unapitia. I am a very conservative person. Vitu vingine naona ni personal problems. Don't put them out there. Why I'm sharing this today is because katika kipindi changu unapata wamama wanalia kila siku. Ni kuonyesha tu kwamba usijali, ni mapito. Yanapita tu haya, Mungu atakubariki. At his time, he makes everything beautiful. Ndio.
So tuseme kuna msikilizaji amekupigia simu, ametaja hiyo story.
Mm. Mm-hmm.
When you flash back, how Nini hukuja kwa mind yako, like akishare story na this is exactly me, like huu ni mimi kenye tu nilikuwa napitia na nini na nini.
Mm-hmm.
Nini hukuja kwa mind yako?
Kwa kweli huwa unajihisi vibaya, unakumbuka hata wewe. Sometimes I flashback nasema, oh, saizi angekuwa na miaka 11, angekuwa vipi? Unajua, mi napenda watoto hakika. Hata ingewezekana hata tano naweza zaa. Yaani unafikiria familia yangu ingekuwa kubwa sasa hivi, lakini ni ya Mungu. Wacha tu tuseme nilipona, nilivuka maumivu hayo. Kwa sasa I'm a different person. Na nasema asante kwamba nilipoteza lakini nilibarikiwa. Kuna mtu sasa hivi amepoteza mpaka sasa hajapata. So wakati mtu ananipigia ananiambia, Massawe, imagine nilipoteza mimba yangu. Na wengine inasikitisha kwa sababu anakuambia amepoteza mimba kwa sababu labda alipigwa nyumbani na mume wake. So it becomes very painful, eh? Wajua huu wakati umepoteza unataka kuwekelea mtu lawama. Nimepoteza mtoto kwa nini? Ni daktari hakunichunga vizuri. Nimepoteza mtoto kwa sababu pengine sikuwa nafuata ushauri wa daktari kwenda antenatal clinics zangu. Unajua unamtafutia mtu lawama. Utaki kuamini kwamba for any woman who is listening, it is very painful. It is a very painful experience. Ungemtakia hata adui wako kitu kama hiki kimfanyikie, lakini I just encourage them. I just encourage them. Yeah.
Sa, kwa ule mwenye alipoteza mtoto na maybe after hapo anaambiwa hana chance ya kupata mtoto ever again, unaweza muadvise aje?
Mi nasema ni maneno ya madaktari tu. Kuna Mungu. Kuna Mungu. Daktari anaweza kuambia huwezi kupata mtoto, lakini Mungu hajamalizana na wewe. I believe in miracles. Na believe kwamba kila siku unapopiga magoti kama mwanamke, there is that hope. Usiwahi poteza matumaini. Muamini Mwenyezi Mungu. Yeah. Ni daktari tu amesema. Daktari amesema. Mungu naye anasema vipi? Yeah.
So 11 years later, 3 kids later, ushai share hiyo experience na watoto wako? Like kuna mtu ako na hiyo idea, like ushaiwaambia kulikuwa na first born?
Wanajua, watoto wangu wanajua kwamba kulikuwa na ndugu yao kabla wao waje. Mara kwa mara wanakuambia, oh, mama, I wish Kwame was around. Yeah. In fact, juzi mtoto wangu mkubwa akiandika composition hapo kwa siblings, namuona anaandika ati I have four. Nikamwambia no, you just have you and your other sister. Huyo hayuko tena, so usiandike tafadhali. Yeah, but they ask me, how was he? Did you feel bad? You know, they are very young, eh? I tell them, yeah, it was a very bad experience, but I'm fine now. I'm fine because I have you. Yeah.
Okay.
Yeah.
So do you think you're going to have
More children?
Ulisema unapenda watoto even from the first interview? Sema sahii umesema unaweza pata hata tano ikiwezekana.
Children, children, oh, children are beautiful, by the way. It's a gift from God. Oh, oh, oh. Ningependa, lakini sijui babaki watoto kama atataka wengine, lakini mimi ningependa kuongeza mmoja angalau wa chini wa mvunguni nikizeeka. Bado sijazeeka. Yeah, yeah. Maisha na wakati wake, maisha na wakati wake.
So
Ndio.